Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Libe TZ, hapa ni moja kwa moja tuko maeneo ya bahari ya Shamu hapa Misri. Unaweza ukaona mazingira, basi uendelee kutembea nami utazame video zote, nitakupeleka taratibu, utafika katika maeneo mazuri ya kuvutia. Basi tumefurahi sana kufika huku. Subscribe, share, comment. Bahari ya Shamu yenyewe basi ndio hii namba ambayo tunaamba nayo kama unavyoona, baadaye tutafika huko karibu kabisa. Hoteli na nyumba mbalimbali, apartments, bahari ya Shamu. Na zile ni meli kubwa kubwa kutoka Ulaya, basi zipite mfereji wa Suez na kisha bahari ya Mediterranean. Tada. Basi hizi ni hoteli ambazo zimejengwa chini ya milima ambayo inatoa chemchemi za maji ya moto, ambayo maji haya yanaenda moja kwa moja bahari ya Shamu.
On the right here you have a center for purifying the seawater to make it usable.
Kulia hapa tuna viwanda vya kusafisha maji, halafu wanasafisha, halafu basi viwanda vipo vya kusafisha maji na kisha yanakuwa tayari kwa matumizi ya mwanadamu.
So they take the water from the sea and they desalinate it, removing salt.
Na pia kuna maduka hapa, kuna basi. Subscribe, share, comment.
Hapana, unadanganya. Ile kule ya hapa kudanganya watu. We, sawa. Ati amedanganya. Amesema yuko Alexandria. Au uko Alexandria wapi? Huku ni Red Sea bana. Huku ni Red Sea. Sasa nimeiharibu.
Watu wamejenga jenga huko tu hoteli. Hoteli nyingine ziko huko juu kabisa huko, watu wanakula upepo, wamejenga milimani vihoteli.
Just ahead there on the right, you will see one of the most interesting hotels on the Red Sea here.
Hapo kwa mbele kulia tutaona hoteli nzuri matata.
Siesta, you can have a siesta.
Ukapata siesta.
Tourists.
Hoteli inaitwa Suez.
Just admire the hotel on your right.
Na hapa kuna hoteli nzuri matata.
So big
Looks like a mountain.
and so beautiful.
Matata. Hoteli ina oh, safi, inapendeza kweli kweli.
That's just one hotel, eh?
Ya. Hoteli moja hapa tunaambiwa.
Porto Sona.
Oh, wow.
Big as this.
Hoteli kama mlima kubwa kubwa, yote ni moja.
This one hotel.
Wow. Nice. Hoteli inavutia.
Bora ni moja.
Hapa ni Misri, bahari ya Shamu. Bomba la mahoteli wa hatari sana, matata. Unimaginable. Hii ni hoteli ya kihistoria. Watu wana pesa.
Hela.
Kabisa hapa. I see.
This is the Red Sea now.
Yeah.
And all the others are touristic villages.
Aha.
Tatumia kamera yangu nikupe picha.
You can also buy an apartment if you want and
So kanunua ese.
Naam, naam, naam.
then rent it out.
Naam.
Okay.
Yes.
Wow, great.
Jibril.
Well, buying it is a few millions.
Ah, one or two.
Yes, navutia sana, hoteli nzuri inavutia. Tunamshukuru mwenyeji wetu, anaeleza hatua kwa hatua. Tunamshukuru sana, panavutia. Tunamshukuru mkurugenzi wetu, anaeleza sehemu na sehemu na vivutio.
Yeah.